Vijana wametakiwa kuacha kuamini kuwa mafanikio yanaweza kufikiwa kwa njia za mkato na badala yake waongeze juhudi katika kile wanachokifanya. Wito huu umetolewa na mwanamitindo Jokate Mwegelo na Idris Sultan wakati wa mkutano wa vijana ulioandaliwa na kampuni ya mafuta ya Sahara Group.
Hakuna mafanikio ambayo yanakuja overnight. Unaamka asubuhi ukitaka kuwa maarufu ama ukitaka kuwa sijui na mgodi wako unakuwa nao overnight. Products ni zao la mambo mengi. Katika hayo mambo mengi yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kujitambua. Na kwenye kujitambua huko kuna kitu kinaitwa kwamba ukijua wewe unataka nini. Kwa kujua wewe unataka nini, hata kije kitu chochote cha kukutoa wewe kwenye reli hautoki. Huo ni utambuzi. Lakini vile vile katika mafanikio yanahitaji wewe kuwekeza sana muda wako katika vitu ambavyo vitakusaidia.
Kuna ile unajengewa kwamba sasa nikishakuwa na degree yangu nikitoka, yani ndio ile I'm hot cake, yani natafutwa kila sehemu, to which una spend karibia 2 years unatafuta kazi ya kuwa labda a leader of somewhere, alafu unakuja una spend another year kutafuta kazi ya kuja kuwa assistant wa manager somewhere, to which unakuja una spend another year unaanza kutafuta.
Mwigizaji na mtayarishaji wa filamu wa Nigeria ambaye pia ni balozi wa Sahara Group Ramsey Nouah naye amepata fursa ya kuzungumza na vijana.
And then what I do as an actor, I love it. I completely love it. And I started acting way back. I'll give you my life story. But passion is very, very key. Where is that guy? Where is that guy who you can tell from your strokes. You can tell from how you deliver your performance and all your duties, professional duties. You can tell from it. If you're not passionate, you won't see it, you won't get it right, you won't get it done. Then in other words, that means that's not your field.
Mkutano huo ni sehemu ya mradi wa kuwajengea uwezo vijana ukilenga kuwafikia zaidi ya vijana milioni 1 nchini.